Eneo bunge la Kabete katika kaunti ya Kiambu wamejawa na huzuni baada ya familia moja kuangamizwa na mkasa wa moto uliotokea usiku wa manane. Wazima moto walifika moto huo ulipoenea na kuchoma vyumba hivyo na kwa hivyo hawakuweza kuwaokoa wanne hao. Jamii na majirani wamewataka polisi kuharakisha uchunguzi ili kubaini kiini cha moto huo.
Haya ndiyo matokeo ya mkasa wa moto katika kijiji hiki cha Kabocha. Huzuni ikidhihirika wazi katika nyuso za wakazi. Mwanamke mmoja na wanawe watatu walifariki papo hapo baada ya kuchomwa na moto huo. Hadi sasa haijulikani ilivyoanza.
Pata hii janga ya moto ambayo ilianza saa 8 ya usiku tukiamkia siku ya leo, ambapo wakati tulikuja na tukazima moto tulikuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu.
Jamaa yao wakisema hawakuweza kuwatambua kwa urahisi kwani miili iliteketea kiasi cha kutotambulika.
Nimekuta nyumba imechomeka mpaka yote ikaisha na imebomoka, na nikaangalia shughuli za polisi kwa sababu walikuwa wamefika kitambo, na nikaona wakichukua miili. Baadaye tukafuata hiyo miili mpaka kwa mochari. Sasa ile mambo nimeona hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tambua, lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutambua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Wakazi wanadai kuwa walijaribu kuuzima moto huo kabla ya wazima moto kufika, ila jaribio lao liliambulia patupu kwani hawakuweza kuwaokoa walioaga au mali yoyote.
Hawangejulikana kwa sababu hiyo moto ilikuwa kubwa sana, lakini tuweza kuwachukua vile walikuwa. Yes. Tulikuja na zima moto lakini moto ilikuwa tayari imezimwa na wananchi, ingawaje tulikuwa na changamoto ya kufikia pahali nyumba ilikuwa.
Kiini cha moto huo bado haujabainika.
Sasa wakati huu hatujaweza kujua, na ndipo tunafanya uchunguzi. Uchunguzi bado unaendelea kufanyika ndio tujue kiini hasa cha moto, kwa sababu hata gasi ililipuka baadaye. Kwa hivyo hatujaweza kusema ni kiini au chanzo cha moto, hatujaweza kubaini ni nini, lakini maafisa wetu wa vitengo mbalimbali wanaendelea kufanya uchunguzi.
Sisi tunaona sio gasi ilisababisha moto, kwa sababu gasi ililipuka moto ukiwa umewaka. Kwa hivyo moto ndio ulianza mbele, gasi ikalipuka kwa ajili ya moto.
Ombi lao sasa likisalia wito wa uchunguzi wa haraka ili kuzuia visa kama hivyo katika siku zijazo.
Tungeomba kwa heshima kubwa kama polisi wangeharakisha hii maneno ndio tujue kiini hasa ya hii moto, kwa sababu hatuwezi kusema ati ni watu walifanya au nini, lakini tungewachia polisi kama watufanyie haraka tujue kiini ya hii, kwa sababu hii ni mkasa wa familia.
Aidha, kamanda wa polisi eneo hilo Anthony Mbogo amethibitisha kisa hicho akisema kuwa uchunguzi unafanywa kubaini kisa hicho. Vera Alberta, TV47.